Baraka ni mjinga. Baraka ni mjinga. Wewe huwezi kumwambia mtoto alozaliwa na binadamu mwenzio, miezi 9 yuko tumboni, mama yake anahangaika, anaenda leba, anajifungua, anamlea, anakuwa Alikiba umri ule, amekwepa mishale mingapi? Wewe unaongea mbele ya Republic kama hivi, simpendi, simpendi. Kesho likimkuta.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Yes, bana, bado tuko na Kibega na tunaendelea kupiga naye story kutokana na mamlaka ambayo nimepewa kuzungumzia kila kitu ambacho kipo kwenye mitandao ya kijamii. Bana Kibega, kilichonileta hapa ni kuhusiana na issue nzima ambayo inamhusu Alikiba pamoja na Baraka da Prince. Kuonekana kama Baraka da Prince amemdisrespect Alikiba kwa kumtamkia maneno ambayo hayakufaa na kusema kwamba ampendi Alikiba, Alikiba ni mpumbavu. Narudi kwako Kibega, unafikiri kwa nini madogo wanakuwa hawaheshimu ma regent kama wakina Alikiba?
Baraka ni mtu fulani wa nyodo, ushanielewa eh? Yaani ni mtu fulani wa nyodo. Napozungumzia nyodo, yani inamaanisha kwamba Baraka ni mjinga, Baraka ni mjinga. Kama angekuwa anaona kwamba huu ni ukosefu, jamaa ananikosea na tatizo naye, angemwita pembeni akamwambia, au asingelizungumza hilo neno kwenye media mpaka likaonekana linatembea sehemu zote, kumwambia kwamba mtu kama yule haumpendi. Ina maana leo hata Baraka akiwa pale, Alikiba akatokea hapa, Alikiba akijikwaa akadondoka, si ni rahisi kuhisi kama Baraka ndo amemfanyia kwa namna moja ama nyingine? Sasa hiyo kauli tu ya kumwambia kwamba Baraka kumwambia Alikiba mimi simpendi, hiyo sio kauli nzuri hadharani. Akampende mkewe, akawapenda watu wengine, sio binadamu wenzie. Alikiba mpaka sasa hivi hajajibu kitu. Haikuwa yani kiukweli ameamunya. Yes, yani kiuni yani. Baraka ameamunya yani ameamunya. Huwezi kumwambia wewe mwanaume mwenzio simpendi afu unasema no comment. Sitaki tena maelezo. Sitaki tena maelezo. Mbona ulivyoulizwa hilo umejibu? Mbona mengine kuyajibu hutaki? Kwa maana nini? Anaogopa huo unafiki utaonekana, kwa sababu akishatoa sababu za kutompenda ameumbuka na hapandi tena, anashuka. Baraka amepotezwa na watu, nikwambie. Sijui unanielewa? Baraka amepotezwa na watu. Ndio maana nakwambia Baraka, heshima ni kitu kizuri sana kwa wakubwa.
Hapo hapo Kibega, katika sehemu ambayo umesema Baraka amepotezwa na watu, watu wanaamini kwamba kutokana na chuki ambayo Baraka ameionyesha kwa Alikiba, maybe Alikiba amehusika kumpoteza Baraka kwa sababu walikuwa kwenye record moja ya Lock Music, kwamba Alikiba maybe alihusika kumpoteza Baraka na ndio maana Baraka amekuwa na chuki. Hii namna wasanii kupotezana kwenye game, huyu apande huyu ashuke, iko vipi?
Hiyo ukawaida yake, yani kwamba ilivyo. Hata mimi ukiwa wewe rafiki yangu, demu wako wewe akitokea akawa ananishawishi mimi, wewe ujui, anatokea kunipenda wewe ujui, nikafanya naye lile tendo, wewe wa kwanza kumlaumu lazima utaanza kunilaumu mimi mshikaji wako, si unanielewa? Utaanza kunilaumu mimi mshikaji wako. Kwa hiyo siku zote inabidi ujue kwamba nyota yako, nafasi yako, maisha yako ndio yanayokufanya wewe uzidi kupanda. Alikiba sidhani kama ameshiriki kwa namna moja ama nyingine ili Baraka adrop kwenye tasnia, isipokuwa ninachokifahamu inawezekana uwezo wa Alikiba ndo ukawa umemfanya Baraka apotee, sijui unanielewa, adrop, kwa sababu kama Baraka anataka kuweka kifua mbele kushindana na kitu ambacho kwa wakati ule sio cha kushindana nacho, ni ngumu, sijui unanielewa, hiyo ni ngumu kwa sababu muda wa kushindana na kile kitu ni bado. Kwa hiyo inawezekana uwezo wa Alikiba umemfanya Baraka ashuke. Kwa hiyo Baraka kwa hasira, jealous na chuki na nyodo zake anaona direct kwamba Alikiba ameshiriki kunishusha mimi. Kumbe sio maana. Alikiba uwezo wake, maisha yake, anavyoishi na watu, uelewa wake ndio unamfanya watu wengine wanapotea, kwa sababu maisha ni kuishi, na unapoishi unaishi vipi? Alikiba anaishi namna tofauti na hao watoto wengine ni watu fulani hawana, wanavimba, wakiwa nacho ndo wanakufa kabisa.
Okay. Nataka nifahamu Kibega, mziki wa Baraka unauzungumzieje? Ni msanii ambaye ameishiwa mbinu, amepotea ama mfumo umemkataa? Je, Baraka na stress?
Baraka kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba ana uwezo mkubwa wa uimbaji, pia ana nafasi yake ya uandishi, ila tunapozungumzia kwenye swala la huu mziki, sawa, Baraka hawezi Kujisimamisha kwa sasa kwa sababu kichwa chake kimezongwa na mengi. Nikiwa namaanisha kichwa, macho yake yamechanganyikiwa na anayoyaona, akili yake haiamini, kichwa chake kimeshatingwa na mastress kama ambavyo umezungumza. Si unanielewa? Kwa hiyo anafanya mambo kwa kukurupuka, yani sio mtu wa kutulia. Sawa, na ile inatokana na mtu kutokuwa na maisha mazuri ya hekima na busara, kwa sababu angekuwa na hekima na busara angerudi. Sawa? Yaani huyo Baraka ndio ilitakiwa wafuate hao hao ambao anaona maisha yao yako juu. Hao hao ndio wa kuwafuata. Mbona mimi sifiki hapo? Nisaidieni. Sio unamwona mwenzio maisha yake yako juu ndio unaanza kumsinichi. Choko tu huyo, ana mpango wote huyo. Mtu wenyewe ameokota, sijui ambaye haiji. Ila kama angelikuwa Baraka ni mtu wa kukubali mazingira hayo, basi mimi naamini tatizo la Baraka lingefahamika na mwenyewe angejua mimi tatizo langu lipi. Lakini kwa mwendo huu wa kuendelea kusnitch wakubwa, tusubiri miaka 5 tena mbele kumuona Baraka yuko kimya kabisa.
Okay. Watu wanasema kwamba maybe mashabiki wa Alikiba baada ya kumsikia Baraka akimdisrespect Alikiba kwamba wataacha kabisa kumsupport. Je, hii inaweza kuwa ni sababu pia Baraka ikampoteza kabisa kumdisrespect Alikiba?
Kwamba
Yaani mashabiki wa Alikiba baada ya kumsikia Baraka Da Prince amemtukana Alikiba wataacha kusupport mziki wa Baraka na Baraka ataweza kupotea kabisa. Je, hii ina kweli?
Ndo lile nililokuambia mara ya kwanza, nikakwambia neno la kusema Baraka kumwambia simpendi Alikiba sio neno zuri, kwa sababu unaoongea nao hujui huyo Alikiba wanampenda ama hawampendi. Kwa hiyo hayo yote yanawezekana. Kama wale ambao alikuwa anaongea nao wanampenda, lazima limuathiri Baraka. Kwa sababu mimi siwezi kukuacha wewe umpendi mwanangu, umpendi ndugu yangu, afu mimi nakuja na wewe na kupa siri za ndugu zangu, ndugu siri za mke wangu, wakati nishakujua huyu mke wangu ampendi, watoto wangu hawapendi. Nakuja tena nakaa na wewe kama mshikaji wangu, basi unajua demu wangu ule, mimi demu wangu ule sasa hivi simu apokei, mimi watoto wangu sijui hivi na ina maana tayari nampa mtu namna ya kuendelea kunichukia zaidi, anajua na mimi moyo wangu umehifadhi kitu gani. Si unanielewa? Kwa hiyo Baraka ni lazima, sisemi hiari, ni lazima kwa wapenzi wa Alikiba kwa kauli kama ile lazima watakuwa na tofauti naye. Hata mimi sawa, nimeshakuwa na tofauti na Baraka Da Prince kwa kauli ya kumwambia Alikiba simpendi hadharani.
Na wewe mwenyewe umpendi Baraka?
Hapana. Kwenye swala la huku kwenye swala la upendo liko tofauti. Ndio maana nikasema nimemwona yeye mbaya, kwa sababu hilo neno simpendi ameshindwa kulifafanua. Mpendi kwa kipi? Kupenda ni sehemu, yani kama unavyoona kula. Unaweza ukasema unakula, lakini tujue unakula nini? Unaweza ukasema napenda, unapenda nini? Unaweza ukampenda mwanao, ukampenda mke, ukapenda gari, unapenda nini? Kwa hiyo mimi siwezi kusema Baraka simpendi. Mapenzi yangu yako pale pale, ila mapungufu yake mimi sijayapenda. Ila yeye kama binadamu nampenda kama binadamu mwenzangu, ila mapungufu yake mimi sijayapenda. Baraka ameamunya, na ndio maana amefeli, hajakaa kwenye mziki muda mrefu kwenye chati kwa sababu hiyo. Ukifuatilia maisha ya Baraka toka huko, mara anachukulia na mademu na huyu, mara anafanyana na huyu, yani vitu kama vile haviwezi kukufikisha popote, unajua katika maisha haya. Yani ukizingatia ulevi, ngono, sijui unanielewa eh? Nongwa, fitina, we uendi kokote bro.
Okay. Watu wanasema kwamba Alikiba anapenda kunyenyekewa na Baraka Da Prince ni msanii ambaye ana msimamo. Baada ya Baraka kuona kwamba Alikiba anapenda kusujudiwa kama Mungu, akaamua kumpiga chini. Hili jambo linaweza kuwa na ukweli kwamba Alikiba anapenda kunyenyekewa.
Unyenyekevu Mwenyezi Mungu ni sehemu ya maumbile, ameumba yeye sehemu ya unyenyekevu. Awe mkeo, mwanaume mwenzio, bosi wako, kiwete, kipofu, wewe unatakiwa uweke sehemu ya unyenyekevu. Si tunaelewa? Kwa swala la unyenyekevu sisi ndo la kwetu. Swala la wewe Alikiba kumnyenyekea Baraka Da Prince bado linahitaji kuwa hivyo. Swala la Baraka Da Prince kumnyenyekea Alikiba bado linahitaji kuwa hivyo. Kwa sababu sehemu ya unyenyekevu imebeba mambo mengi. Kuna huruma ndani yake, kuna subira, kuna busara, kuna hekima unapokuwa mnyenyekevu. Sasa wewe unyenyekevu unapokosekana, hivyo vitu vinatafutwa kwa tochi. Si unanielewa? Hivyo vitu vinatafutwa kwa tochi. Kwa hiyo Alikiba ukimwona watu wanasema anapenda unyenyekevu, yeye ni mnyenyekevu. Si unanielewa? Wewe yeye pia ni mnyenyekevu, ndio maana anapenda unyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu anajua. Sasa nikuulize wewe, ukitaka kujua faida ya unyenyekevu, Baraka Da Prince ameongea hadharani, anamuuliza kuhusu Alikiba, anasema simpendi kabisa Alikiba. Kwa nini? No comment. Ushanielewa? Mtu kama huyo anahitaji unyenyekevu. Angekuwa na unyenyekevu angeongea hivyo.
Okay.
Kibega, mimi naona tutazungumza sana na tutaweza kumaliza. Tumalizie kwa hili hapa la mwisho mwisho. Inaonekana kama Baraka Da Prince ameyakanyaga kama mandonga.
Ameamunya Baraka Da Prince, ameamunya. Yani ameamunya Baraka. Kwanza ashayumba, aje Emirates huku tumfundishe kutafuta michongo ya hela. Yani Baraka ashafeli, ni mwanamuziki na mkubali, ana vocal safi, anafanya muziki mkali na mkubali mpaka ngoma zake nasikiliza ghetto na muappreciate kupita kiasi. Ila kwa design za kumwambia mwanaume mwenzio kwenye media simpendi.
Kanyaga kama mandonga.
Huyo kavu. Yani Alikiba leo likimkuta basi Baraka Da Prince kashiriki. Wewe huwezi kumwambia mtoto alozaliwa na binadamu mwenzio, miezi 9 yuko tumboni, mamake anahangaika, anaenda leba, anajifungua, anamlea, anakuwa Alikiba umri ule, amekwepa mishale mingapi? Wewe unaongea mbele ya Republic kama hivi, simpendi. Kesho likimkuta.
Shukrani sana Kibega.
Asante.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.